Ni tajiri GSM Ghalib Said Mohamed, rais wa makampuni ya GSM Tanzania na nje ya Tanzania, akiwa anakata mitaa na tayari amekwisha toa pesa nyingi sana za usajili wa wachezaji kadha ambao wanataraji kukipiga katika dirisha la usajili ili ambalo limefunguliwa tarehe 15 na So far so good. Young Africans iko mawindoni kuhakikisha wanazinasa saini na za wachezaji wengi ambao watakwenda kuboost ufanisi wa utendaji kazi katika uwanja kwa kikosi cha Young Africans. Ifahamike kwamba tunapozungumzia Young Africans tunazungumzia moja kati ya timu ambazo ziko vizuri kweli kweli, moja ya timu ambazo tukizungumzia this time around ni kwamba ni timu ambayo imejipata, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa kulisakata kabumbu na this time around tunafahamu vizuri pia jinsi Young Africans imekuwa na maandalizi mazuri, imekuwa na nyakati nzuri, na moja kati ya target zao ni kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi. Wanafanya vizuri zaidi wapi? Basi mtazamaji, ni kwamba wanataka kufanya vizuri kimataifa. Hiyo ni moja kati ya target zao ambazo wamejiwekea. Kufanya vizuri kimataifa ni moja kati ya target ambazo wamejiwekea, na ni kitu ambacho wanaona kinawezekana kulinganisha na uwezo waliokuwa nao wachezaji wengi. Wana uwezo mkubwa kulisakata kabumbu na this time around. Afisa habari mawasiliano Young Africans Ali Shaban Kamwe pia anatoa ufafanuzi juu ya ratiba kadha kadha ambazo Young Africans wako nazo kuelekea katika mwisho huu wa mwaka Disemba. Of course kuna mechi ya ligi kuu, lakini pia kuna mechi mbili za ligi kuu kabla ya mwaka kuisha tarehe 25 pia watakwenda kukipiga pale jijini Arusha, na of course ni mechi muhimu ya kufungia mwaka. Lakini kabla ya kwenda Arusha wana mechi katikati ambayo watakipiga dhidi ya of course Singida Big Stars. So far so good, ni nyakati ambazo ni wakati nzuri, ni wasaa nzuri, ni wasaa ambao kila kitu kinaonekana kitakuwa vizuri. Tunazungumza moja kati ya target za Young Africans ni kuweza kuhakikisha na wanabaki kuwa ma champions wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wanarudia rekodi yao ya kuweza kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya pili mfululizo, kitu ambacho kinawezekana na kwenye football inawezekana zaidi na inawezekana kabisa kuweza kufanya hivyo. So far so good, this time around.